Mtazamaji wa Kalunduka Online TV, hii baada ya Percy Tau kupewa tuzo na ikazua mjadala mkubwa sana katika mitandao mbalimbali ya kijamii, na mchezaji Fiston Kalala Mayele ambaye alikuwa anaitumikia klabu ya Dar es Salaam Young African alifanya vizuri sana na klabu ya Yanga na alikuwa mfungaji bora wa kombe la shirikisho, lakini pia aliwezesha klabu ya Dar es Salaam Young African kufika hatua ya fainali ya kombe la shirikisho. Lakini katika tuzo za hivi karibuni mchezaji bora akapewa Percy Tau, mchezaji anayetumikia klabu ya National Al Ahly. Sasa klabu ya Pyramids wao siku ya jana ikamzawadia tuzo Fiston Kalala Mayele. Sasa kwenye ukurasa wa Instagram wa Fiston Kalala Mayele, Mayele akaandika baada ya kupewa tuzo hiyo na klabu yake hiyo ya Pyramid. Na Mayele alichokiandika amesema, hakuna asiyejua kuwa mwaka 2023 ni Mayele fulani ambaye anastahili kuwa mchezaji bora anayechezea Afrika, lakini tunaelewa muktasari. Licha ya yote niliyozawadiwa na timu yangu kwa zawadi hii, yote kwa yote, nawashukuru sana mashabiki zangu kwa sapoti na dua zenu, nawapenda sana. Hivyo ndivyo alivyoandika King Fiston Kalala Mayele. Lakini hapo hapo Sure Boy akaanza Faisal akaweka emoji ya moto, lakini Sure Boy yeye akaandika King Mayele akiweka emoji ya moto kuonesha kwamba kile ambacho Fiston Kalala Mayele alikifanya basi ni kitu kikubwa sana. Huyo ndo Fiston Kalala Mayele. Lakini mwingine Kibwana Shomari pia naye akaweza kucomment hapo, yeye akiandika King, lakini Faisal kama nilivyosema hapo, Mayele mwenyewe akamjibu Faisal akiandika Zanzibar Finest. Na nakumbuka zaidi kwamba Faisal na Mayele walikuwa ni watu ambao wanapendana sana katika wakati wanatumikia klabu ya Dar es Salaam Young Africa. Lakini Faridi Musa ameandika ni yeye na Mayele, akikumbuka katika mchezo ule wa ngao ya jamii Mayele alipofunga goli lake la kwanza dhidi ya klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba. Lakini BM3 hakuwa nyuma, yeye akaandika Felicitation 9 Mayele. Mayele naye akamjibu kwa Kifaransa merci beaucoup Fiston Kalala Mayele. Lakini pia watu wengi sana walikuwa wanazungumzia kuhusiana na tuzo hiyo ambayo alipewa Percy Tau, lakini klabu ya Pyramids nao wakaweza kumpatia tuzo Fiston Kalala Mayele. Endelea kufuatilia Kalunduka Online TV kwa ajili ya taarifa nzuri na nyingi zaidi za kimichezo. Utatazama hapa hapa Kalunduka Online TV. Usisahau kusubscribe channel hii ili uweze kupata notification ya taarifa mbalimbali ambazo tunakuwekea katika YouTube channel.